Hello, kwa majina naitwa Dr. Merry. Mimi ni mtabibu wa tiba asili na mitishamba. Karibu sana mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii na madarasa ambayo nayafundisha katika chaneli yangu. Namshukuru Mungu sijambo, matumaini yangu na wewe huko uliko hujambo, mwana wa asili, mwana wa ulimwengu. Tunaendelea na madarasa, lakini kabla sijaendelea na darasa hili, wewe ambaye ni mgeni na unaungana na mimi kwa mara ya kwanza kutazama hii video, na kuomba subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zangu na madarasa na vipindi mbalimbali ambavyo navitoa hapa vya tiba. Na kuomba pia ushare kwa wengine nao wapate elimu hii nzuri iweze kuwasaidia katika safari yao ya utafutaji kimaisha na tiba pia. Mpendwa mtazamaji, nafundisha miti mingi sana na nafanya tafiti nyingi sana, lakini kuna miti ambayo bado inafanya maajabu makubwa. Huu mti unaona katika macho yako sio mti wa kawaida. Ni mti ambao ni mdogo, lakini ni mti ambao una maajabu makubwa sana. Mti huu tunaita kivumbasi. Hiki ndo kivumbasi chenyewe, kivumbasi kidogo na ni kivumbasi jike. Kivumbasi hiki jike kina faida kubwa sana katika mwili wa mwanadamu kiroho na kiafya na mwili pia. Faida ambayo naenda kukupa sasa hivi kwa wale wanaosumbuliwa na macho, macho yanakuwa kama yameingia mchanga, unatakiwa utafute hizi mbegu za kivumbasi. Ukishazipata hizi mbegu za kivumbasi, utazitwanga, utaweka katika kichupa, utatia maji vijiko viwili katika hicho kichupa kidogo, na utakuwa unaweka matone mawili sehemu ambayo inakusumbua maumivu ya jicho. Utaweka unapoenda kulala. Asubuhi ukiamka jicho lako litakuwa halina maumivu tena. Kwa wale ambao macho yao wanaamka macho yanakuwa na rangi nyekundu, basi tumia kivumbasi hiki mbegu zake kwa kutumia majimaji ya mbegu zake kwa kuweka matone mawili kwenye jicho. Kama ilivyokuwa dawa, basi utaweka matone mawili unapoenda kulala na asubuhi ukiamka. Fanya zoezi hili kwa muda wa siku 5, jicho lako litapona. Sifa ya mbegu hizi zinasafisha macho kabisa. Mbegu hizi ni dawa kubwa sana. Tumeshawahi kuzitumia sana kipindi hicho tuko wadogo. Kwa hivyo nina ushahidi wa kutosha na nina matokeo ya kutosha ambayo nisha kutumia hizi mbegu za kivumbasi katika kutibu macho ambayo yanakuuma, macho yameingia mchanga au yameingia takataka ambayo haiwezi kutoka. Basi ukiweka mbegu ya kivumbasi, takataka itaondoka. Mpendwa mtazamaji wangu, faida nyingine ya pili, kwa wale wanaosumbuliwa na ndoto mbaya, unaota ndoto za ajabu ajabu, hulali vizuri, ndoto haziko katika mpangilio, unaamka unashtuka shtuka, unatakiwa uoge kivumbasi katika kichwa. Unapoenda kulala, hakikisha kichwa chako unakiosha na kivumbasi, na mikono unaiosha na miguu, unatia nia, unaenda kulala. Kamwe kichwa chako kitakuwa katika mpangilio mzuri wa ndoto, na ndoto chafu hautaziota, zile ndoto za maajabu ajabu hautaziota tena. Utaota ndoto nzuri za mafanikio na za maono. Kwa mwanadamu unatakiwa uote ndoto zenye maono ya mbele, uonyeshwe kila kitu. Kiwe ni kizuri, kiwe ni kibaya, unatakiwa ukionyeshwe katika ndoto. Kisha lala katika ulimwengu wa kiroho, uonyeshwe kila kitu. Hiyo sio tu kwa watabibu wa tiba asili, hapana. Kwa mtu yoyote Unatakiwa ndoto uziote kwa ajili ya kukuonyesha safari yako ya maisha ya kesho, kwa sababu siri anaijua Mungu na siri wanaijua asili, mizimu wanaijua siri zetu, mabibi na mababu wanajua. Kwa lazima wakupe taarifa kiroho ili uamke. Unaenda kwa kazini, unaenda katika biashara, lazima upewe mwongozo katika ndoto. Sasa unachotakiwa kurekebisha mifumo yako ya akili na kichwa kiroho na mwili mzima, tumia kivumbasi. Na kingine kivumbasi unaweza ukadekia chumbani kwako kwa kidekia kingi, ukamwagamwaga yale maji yake kwa kutakasa nyumba yako nje na ndani, kwa kunuia kufukuza nguvu mbaya, kufukuza mapepo, majini mahaba na takataka zote ambazo ziko katika ndani ya nyumba yako. Itakufanya wewe maisha yako yakae katika mpangilio mzuri na uonyeshwe kila kitu ambacho kiko katika mpangilio mzuri. Mpendwa mtazamaji wangu, kivumbasi kina faida nyingi sana kwa wale wenye matatizo ya maumivu ya tumbo. Chemsha majani ya kivumbasi, kunywa asubuhi na jioni, utakaa sawa. Unasumbuliwa na uchawi kwenye tumbo, tumia kivumbasi kunywa glasi moja asubuhi na jioni, tumbo lako litakaa vizuri. Kwa hivyo faida za kivumbasi ni nyingi, ni nyingi na ni kubwa zaidi ya hizi ambazo nimekuletea. Mpendwa mtazamaji wangu, mimi naitwa Dr. Merry, mtafiti na mtabibu wa tiba asili. Tunapatikana Buza, Dar es Salaam. Popote ulipo, karibu sana. Tunatoa huduma za dawa za kujifukiza, fusho safi pamoja na dawa zingine za biashara, mahusiano, limbwata, kusafisha nyota, dawa za uzazi, na pia tunazo tiba mbalimbali, ushauri wa bure tunakupa. Karibu sana na nakushukuru. Endelea kufuatilia chaneli hii ya Dr. Merry na usisahau kusubscribe, share na utoe maoni yako kwa hiki ambacho nimekufundisha hapa. Umeweza kuelewa nini? Na ni vizuri ukatoa maoni ili tuweze kusaidiana katika tiba. Mpendwa mtazamaji.